Alafu msaidie Rukaya apate radhi ya wazazi wake. Ni ngumu na mke ambaye amelaaniwa na wazazi wake. Njia pekee ya kumsaidia ni kutenda ihsani kwa wazazi wake. Na Rukaya huko kama ananisikiliza, na wanawake wote mliokushauriwa, muwasaidie waume zenu wapate radhi za wazazi wao. Siku hizi kuna tabu. Ndoa za sasa, ukishamuoa mwanamke kama vile kumefanyika globalization, ushabinafsishwa kwao, hataki kuona unasaidia kwenu, hataki kuona unamsaidia baba yako wala mama yako wala ndugu zako, anaona unawasaidia watu bure kabisa wasiokuwa na maana yote. Ukitaka kuwasaidia wazazi wako mpaka ujifiche fiche hivi asijue. Ukisaidia ndugu zake anachekelea kama zuzu, lakini ukisaidia kwenu nongwa, uso na pua vimekusana namna hii. Nini bwana wao? Kwani wamekuzaa wewe peke yako tu? Kwani wewe unayetaka huyu asaidie kwenu kazaliwa kwenu? Wewe mwanamke unayetaka mume wako asaidie kwenu tu asisaidie kwao, kwani kazaliwa kwenu? Wewe si ndio unazaliwa kwenu? Akiyafanya anafanya kwa ihsani yako kukusaidia kama mke wake, halazimiki. Hakuzaliwa huko kwenu, hakuzaliwa huko, wala hana nasaba na huko kwenu unakotaka asaidie. Kama unavyopenda asaidie kwao, basi na yeye penda asaidie wazazi wake ili apate radhi ya wazazi wake. Na ndoa nyingine zimevunjika kisa mwanaume anasaidia wazazi wake. Mzazi akija hapo, mwanamke anasema hapa ni kwangu mimi na familia yangu, kwa maana yeye, mume wake na watoto wake. Huo ni ujinga. Wakati wa mapenzi mume anakupenda, alafu wewe unadharau ndugu zake, wazazi wake, utaona hiyo biashara yako haramu inalipa, inalipa hiyo. Lakini wakati sasa anakuanzia manyangunyangu, wakati atapokuanzia manyangunyangu huyo amehamisha upendo ofisi namba 2, wewe unamsemesha hakuelewi, ndio utaijua biashara hiyo ilikuwa inalipa au ilikuwa ina hasara. Sasa unatafuta mashemeji, unatafuta mawifi dada zake wakusaidie kusema naye, wamsemeshe aache mawenge yake. Unatafuta wakwe wakusaidie, hawakwambia hatutaki, lakini wanakuambia hatuna neno, weka na mwenzako tu mzungumze. Wewe ukiwapa mgongo wanamwambia kwa sababu hakurudishiwa nini mtu usiokuwa na fadhila wewe. Na ni hivyo hivyo kwa mwanamke, unapomwadhibu mwanamke, unapodharau wazazi wake kwamba nimekuoa peke yako, sikuoa ukoo wenu wote. Wakati wa mapenzi utaona biashara nzuri, kudharaulia mkeo wazazi wake. Lakini yeye akikuanzia makorofindo na manyangunyangu, ni hapo unaanza kuwatafuta dada zake, kaka zake, mashemeji wale, bwana semesheni na neno mashemeji, sasa tuna neno bwana, sisi tunapenda harusi. Lakini sasa wewe kwanza kajaribu useme naye, sisi hatuna neno, sisi tumeridhika, lakini wewe kaseme naye peke yake. Ndio kwa unajua mambo yako huko. Sababu hawaoni sababu ya msingi ya dada yao au yao kwako Mungu wa fadhila, wewe mwenye roho mbaya. Swali, haya yanatokea hayapo?
Yapo.
Kumbe kuna wakati lazima tuwakumbusheni, mmesahau nyinyi. Lazima tuwakumbusheni. Hiyo biashara ya maisha ya namna hiyo ya roho mbaya mbaya hayalipi, wala sio mafundisho ya Uislamu. Biashara hiyo hailipi na wala sio mafundisho ya Uislamu. Na ndio maana mnapata tabu katika maisha. Mafundisho ya Uislamu ukiyapa mgongo tu utapata tabu. Utaishi maisha ya dhiki, maisha yenye usumbufu, maisha yenye kero, mpaka mtajihisi mmerogwa, kumbe hapana, mmejiroga wenyewe tu kwa tabia zenu mbaya. La mwisho, jamani, kila mmoja amsome ndoa, kaa naye umsome.
Kwa nini?